Al Muduud. Sasa tuje kwenye hizo aina za madda zilizo katika Quran. Mwanzo nataka niwatanabaishe jambo. Hizi madda tulizozitaja hapa ni 9, lakini ziko zaidi ya hizi. Ziko zaidi ya hizi. Lakini hapa nina maelezo, nasema al-mududu allati la ghina li talib al-Qur'ani an ma'rifatiha hiya 9 la ashira laha. Zile madda zile ambazo mwanafunzi anayesoma Qur'ani hatosheleki, ni lazima azijue, ni 9, hazina ya 10 yake. Wala yadhurruhu aljahlu bighairiha. Umeelewa? Ikiwa nyingine uzijui hazikudhuru, manake ukizijua hizi 9 huwezi kukosea biidhnillah. Sio mnifahamu nazungumza nini? Ndio maana nasema ukienda kwenye vitabu vingine utapata vitabu vya tajwid ambao wale mutakhasisin katika tajwid utazipata hizi mudud zitatajwa nyingi zaidi ya 9, wengine wataja mpaka 14. Lakini sisi hizi 9 hizi ndio muhimu kwetu. Kama nilivyotajia hapa, tueleza yale ambayo ya msingi kabisa. Al-maddu at-tabi'i, maddu al-badal, maddu al-'iwad, maddu as-silati as-sughra wal-kubra, al-maddu al-wajib al-muttasil, al-maddu al-jaiz al-munfasil, al-maddu al-'arid lis-sukun, maddu al-lin, al-maddu al-lazim. Hizi 9 ndio muhimu katika madda kuzijua wewe. Na mtu hakuna katika ahkamu tajwid zinazowachanganya watu maudhu kama hii maudhu ya madda, sababu ziko nyingi, lakini ukijua misingi yake hazikutatizi. Ukitajia tu hii mad tabi'i, hii mad jaiz munfasil, hii ni wajib muttasil, tutakuja kueleza moja baada ya nyingine. Wa ilaika tafsil, hachukua ubainifu na kupambanua zaidi. Al-madd at-tabi'i, التعريف. المد الطبيعي هو مد الألف والواو والياء بمقدار حركتين. نكفوت ألف na waw na ya kiwango cha haraka mbili. لعدم وجود الهمزة أو السكون بعد حرف المد، kwa sababu hakuna hamza wala hakuna sukun. Kiswahili waita wala hakuna sakna. Jamaa zetu sema wala hakuna sakna kwa kufundishwa wa usaknau wao, sijui waitamka vipi yani. Zamani kwa tukisomeshwa hivi wanjaribu maskini, lakini ni kwa mambo mengine jamaa. Wewe wao wajua katika kaida huwezi kuisoma sukun peke yake, lazima uichanganye. Wasema kwa mfano hamza fatha wao sukun au, sababu ile wao haisome wao si haraka, si mafahamu, afwan, sukun si haraka, ndio maana ikaitwa sukun, si fatha wala si kasra wala si dhamma, bi maana ni kama hakuna haraka. Sasa huwezi kuitamka peke yake mpaka utamke na herufi kabla yake. Lakini sisi tulisoma hivyo, tulisoma wa usaknau kisha waitamka yani wao, sijui ilikuwa tuitamka vipi, lakini yalla mashina halu, alhamdulillah istafadna. Lakini waona usomeshaji huo huwa wamfanya mtu aisome Qur'ani pia kimatatizo matatizo. Ndio ukasikia mtu yasoma Qur'ani Kiswahili ama Kiingereza, lugha yake yani, kwa sababu ameisoma kaida kwa lugha yake inavyomtuma. Turudi hapa, miqdaruhu yumaddu harakataini wujuban. Mad tabi'i huvutwa haraka mbili, ni wajibu kuvuta haraka mbili, huwezi kupunguza wala huwezi kuzidisha. Amthila, qalu, hauwezi sema qalu, qalu, haraka ngapi? Mbili. Au yusikumullahu, yusikum, yu katika wao, sikum, sawa katika ya. Tunasema yusikum, hatusemi yusikum, hapo itakuwa makosa, lazima uvute. Ama yusikum, yusikum, haraka ngapi? Mbili mbili. Yuqimuna as-salata, yuqimuna, sawa, yuqimuna. Umeelewa hapa? Kiufupi ikibakia katika hali ile ile, hakuna mbele sukun wala hakuna hamza, hii inaitwa mad tabi'i. Tabi'i yani kama kawaida tu, yavutwa hivyo, yavutwa kawaida yani, haizidishwi wala haipunguzwi.
Mmeelewa al-madd at-tabi'i? Madd al-badal. التعريف هو كل همز ممدود, ni kila hamza iliyovutwa. Wa huwa an yati harfu al-madd wa qablahu hamzun, ni ije herufi ya madda lakini kabla yake iko hamza, si baada yake, kabla yake. Au an yataqaddama al-hamzu ala harfi al-madd, iwe itatangulia hamza juu ya herufi ya nini? Ya mad. Miqdaruhu kadhalika yumaddu harakatayn, yavuto haraka mbili. Mfano Adamu, Adamu, asli Adam ni hamza kisha mbele yake kuna nini? Alif. Sawa. Sum Adam. Ya ayyuhalladhina amanu, katika qiraa ya Hafs. Yani mtu asije akasema lakini kuna qiraa sema kweli katika Warsh kwa mfano sema ya ayyuhalladhina amanu idha qumtum ila sahih. Hatuzungumzii ahkam za tajwid za qiraa nyingine, tuzungumzia Hafs hapa peke yake. Mnafahamu? Kwa hiyo usije ukasema lakini mbona wale wavuta. Ile ina ahkam zake tofauti. Soma, ina ahkam zake tofauti. Kwa hiyo wako wale ambao wakisoma katika qiraa wasoma wavuta haraka sita amanu ama tano, lakini hapa sisi tuwavuta haraka mbili peke yake. Adamu, amanu, sawa, haraka mbili. Madul badal, wana badal yani badala ile kuja mbele ile harfu ya mad imekuja kabla yake, imekuja kabla yake hamza kisha ndio alif. Badala ya alif kisha mbele yake je hamza, imekuja hamza kisha ndio nini? Alif. Maddul iwad. التعريف مد العوض يكون عند الوقف على التنوين المنصوب في آخر الكلمة. تنوين ambao ni mansub an yani mwisho kuna fathatain, ikiwa mwisho wa kalima, ikiwa wasimamia basi ile mad yaitwa mad al-iwad. Fayuqra'u alifan 'iwadan 'an at-tanwin, kwa hivyo yasomwa kama ni alif waivuta badala ya nini? Ya tanwin. Ni kama imekuja badala ya tanwin, ili mtu unayesoma ijulikane kwa hapa mwisho kuna nini? Kuna tanwin. Sawa? Sababu usingesoma hivyo isingelikuwa na tofauti na ile yenye fatha moja na fatha mbili. Si mfahamu? Sasa imekuja iwadan 'an at-tanwin, badala ya tanwin. Miqdaruhu yumaddu harakataini wa idha lam yuqaf alayhi fala yumaddu. Hii yavutwa haraka mbili, na ikiwa mtu atachanganya basi haisomwi. Kwa mfano ajran adhima, ajran adhima, hiyo mwisho adhima asili yake ni adhiman, lakini vile tusimama soma hivyo. Pia ukisimama kwenye ajra, hiyo hapo ya mwanzo ajra, tusimama hivyo. Lakini angalia tukikusanya pamoja tutasema nini? Ajran adhima. Ya kwanza tukaiwacha sababu tumeunganisha. Afuwan ghafura, sasa hiyo ya mwisho unaovuta ghafura, hiyo ndio inaitwa mad al-iwad. Umeelewa? Si wengine tusoma tu hivyo alhamdulillah kila siku, lakini ile jina hujui. Ndio nasema muhimu kutabikisha. Mtu aweza kuwa yosoma hivyo lakini hajui yaitwa nini. Sawa? Maddu sila, maddu as-sila. التعريف مد الصلة يكون في هاء الضمير للمفرد الغائب المذكر. هي هو katika هاء ya ضمير، ضمير المفرد الغائب ambaye hayuko pale yule mtu, na mudhakkar yakusudiwa mwanamume. ويسمى المد هنا بمد الصلة الصغرى، هي مد الصلة الصغرى. وحكمه أن يمد مدا طبيعيا بمقدار حركتين. Hii pia yavuto haraka mbili. Chukulia huu mfano, إن الله وملائكته يصلون على النبي. Angalia hii ha, hii ha ni dhamiri, ni dhamiri ya mufrad alghaib, tena mudhakkar, mwanamume ndio anakusudiwa hapa, si ndio? Sasa hii ukiangalia haina alama yoyote ya kuvutwa hapa, ina alama ya wao ama nini? Hakuna. Lakini huwezi kusoma inna Allaha wa malaikatahu, itakuwa haiwezekani kutamka hiyo. Huyu ni ngumu, sio? Kwa hivyo yavutwa haraka mbili.
وملائكته يصلون على النبي. Umeona vizuri? طيب. كمثل آدم خلقه من تراب، خلقه من تراب. Umeona? وضائق به صدرك. Sawa. ويكون صلة كبرى إذا وقع بعد الهاء همزة. Na ya wasila lakini kubra kubwa ikiwa baada yake kuna hamza. Hukmuhu imma an yumadda harakataini, ambao ndio alqasr, haraka mbili, au bitawassuti arba'a harakatin, au kati na kati haraka nne, au bilishba'i li khamsin, au afwan li khamsi harakatin, au ukaishibisha ile mad ikawa haraka ngapi? Tano. Mfano, wawahabna lahu Ishaq wa Yaqub, wawahabna lahu. Na hii utaiona katika Quran imewekwa wao ndogo, kisha juu yake kimewekwa kama kijoka hivi. Mwavijua vile vijoka vijoka vya kwenye Quran. Ukiona kijoka wewe vuta, hata kama hujui jina lake wewe vuta tu, unaelewa? Vuta. Na mtu aweza kusema sasa nivute haraka mbili au nne au tano. Sikilizeni makini. Ikiwa kwa mfano wewe umezoea kuvuta haraka mbili, basi shikilia hizo hizo, kwa sababu ukiivuta ya kwanza haraka mbili itabidi Qur'ani yote unaoisoma wewe kila mahali uvute hizo hizo haraka mbili, si kwingine wavuta, kwingine wapunguza, kwingine wavuta, kwingine wapunguza. Si mwanaelewa anazungumza nini? Ukiwa wavuta nne iwe ni nne zote, ikiwa ni tano tano zote. Na hii pia itategemea yule mwalimu anayekusomesha. Ikiwa mapokezi yako kwa yule mwalimu, shekhe wako uliochukua ijaza kwake, yeye wasoma sita, basi tano kwa mfano, wewe wachukua zile zile tano waenda nazo. Ikiwa wasoma mbili, chukua zile mbili. Ikiwa ni nne, chukua zile nne na uende nazo hivyo. Haidhuru, mbili, nne au sita. Lakini ni bora ukishashikilia moja, baki hapo hapo. Ikiwa ni mbili, baki mbili, kwa sababu itakutatiza. Ukichanganya changanya itakutatiza, kwa sababu itabidi uwe na concentration sana kusoma katika hizo mudud. Na sisi aliyetusomesha alikuwa yuwavuta haraka tano, kwa hivyo hata sisumbuki mimi, kokote navuta tu, basi imeshika hivyo khalasi, ndio hivyo hivyo. Sasa tungine bwana tarawehi ipunguza, asiwezi, ndio nilivyozoea hivi, ndio nilivyochukua kwa mwalimu wangu, ndio nitaendelea hivyo hivyo. Sasa wewe kama wataka yako ya mbili, vuta wewe mbili yako pia, mimi sitokukataza, sio? Vuta mbili hizo hizo mbili uende nazo. Kwa hapo sema wawahabna lahu Ishaq wa Yaqub, au wawahabna lahu Ishaq wa Yaqub, wawahabna lahu Ishaq wa Yaqub, 2 4 5. فتم ميقات ربه 40 ليلة، فتم ميقات ربه 40 ليلة. حركة mbili, 4 au 5. Istithnaat, na hii muhimu sana kuelewa istithnaat. Kuna nyingine ambazo hazimo katika hii. Mfano wayakhlud fihi muhana, تمد صلة هاء الضمير مع أن الهاء لم تستوفي الشروط. Hii ha hapa haina yale masharti ambayo tumetaja pale ya ile maddu sila ili ivutwe haraka mbili. Kwa mfano tumesema pale mwanzo iwe ni lilmufradi alghaibi almudhakkari, sawa, yakunu fi ha'i dhamiri, kisha lilmufrad alghaib almudhakkar. Na hapa hakuna hizo, sababu hapa inakusudiwa ni ile adhabu itakayokuwa pale. Tena asema itavutwa, lakini sila hukumu ni ile ile, fihi muhana, si fihi muhana, fihi muhana, wayakhlud fihi muhana. Kuna siku moja tarawih Jamaa soma suratul Furqan akafika hapa. Sasa kuna akh mmoja ni mutakhasis katika Quran, soma Jamia Islamia, yeye mtakhasis katika qiraat. Sasa yule bwana alikuwa akikosoa watu bwana, kuswalisha kukosoa paka kwenye tajwid. Ukosoa tajwid wasikia sikukosea nini mimi huku? Sasa huyu bwana akawa hii sehemu anahifadhi makosa. Ni hafidh lakini amehifadhi makosa. Hata kuja kuyazungumzia inshallah kesho. Kuna mtu anaweza kuwa anahifadhi lakini amehifadhi kimakosa. Akawa yasoma wayakhlud fihi muhana, ile fihi muhana, yule wayakhlud fihi muhana. Sasa yashangaa mimi nakosea nini hapa, si zote herufi nazitaja. Yule bwana pale kwenye safu ya mwanzo pale mbele, fihi muhana, mwisho ile fihi muhana, bora apite tu, maana hapiti, hamwachi bwana. Sasa mmalize, ambie wewe nini wewe wanikosoa mimi nimepata, ambia hii hapa hukumu yake ni ifanye madda haraka mbili fihi. Sasa yule vile hajui ahkamu tajwid, wengine anahifadhi hajui ahkamu tajwid, kelele zote ile kwa sababu hii watakia nini bwana, wacha mmalize tu mimi. Yani asema kelele zote msikiti mzima kwa ajili ya fihi, hiyo hii basi. Hiyo sawa sawa, sio fihi muhana. Wa in tashkuru yardahu lakum, hapa yardahu hii imebeba zile shurut zote, kwa sababu hii ha ni dhamir, tena ni dhamiri ya mufrad, tena ni dhamiri ya ghaib mudhakkar, lakini yavutwa. Hii ni mustathna, haivutwi. Hivi ndivyo ilivyosikika ikisomwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam, wa in tashkuru yardahu lakum, au semi yardahu lakum, la yardahu lakum, hivyo hivyo. La yujadu maddu silatin ma'a anna haa as-silati istawfat ash-shurut, masharti yote yako, lakini hapa yasomwa hivyo. Al-maddu al-wajib al-muttasil. Siongezi zaidi ya hapa, nitasimamia hapa inshallah, kwa sababu kuna akina mama naona majukumu ya nyumbani. Tumeagana kwa saa 6 kamili simame. Kwa hiyo hapa nilipofika insha Allah, kesho kabla ya kuanza kuzungumzia zile au ile misingi anaotakikana aijue anayehifadhi Quran, mwanzo tutaanza al-madd al-wajib al-muttasil mpaka mwisho. Tukimalizia mpaka safha mbili tu, 2.5, inshallah tutamalizia katika kikao cha kesho biidhnillah ta'ala. Ninachowakumbusha tu, insha Allah tutaanza saa 2 kamili, na kama tulivyotaja tutamaliza saa 6 kamili kama hivi sasa hivi. Tumeanza saa 2 kamili, saa 6 kamili tutamaliza kwa wakati insha Allah. Sasa kuna baadhi ya ndugu zetu wamechelewa leo sababu washazoea ile Kiafrika Afrika huko kwetu. Watu wakisema saa 2 hiyo saa 3 hiyo. Kwa hivyo walala hiyo saa 3, wapitwa saa 2 kamili. Ikifika kwenye kichwa nkwa Ustadh Ali, fatha ba sukun ab, mutasikia hapo. Huyo watu waenda mbele wamaliza. Sasa wewe ukija utapata watu waganyizwa keki. Kuna msemo wa hadhari msema ghallaq al-urus wa al-awar yurgus. Siwaambii maana yake, lakini niwaambie. Utakuwa kama hivyo, ghallaq al-urus wa al-awar yurgus. Watu washamaliza harusi, kipofu ndio kuja iwateza. Watu washaenda zao, wewe ndo waja. Utawapata watu hivyo, watu waenda zao, wewe ndo utakuja. Kwa sababu kilichobakia katika kaida ni kiasi kidogo sana. Kwa hiyo ikiwa utakuja saa 3 ile jisali zima aweza kuwa ustadha shamaliza. Na Ustadh Ali akimaliza mapema nitamuomba ule wakati wake anipe kabla ya break nimalize hiki nilichokibakisha. Ikiwa tamaliza mapema insha Allah. Nitamuomba nimalize kuanzia al-maddul wajibu mpaka mwisho insha Allah, ili tuendelee na barnamiji yetu kama kawaida. Na nitamjaribu kama atakuwa nusu saa hii insha Allah akitupa yatutosheleza insha Allah. Sitaki kuongeza, nitaharibu. نكتفي بهذا القدر. أسأل الله أن ينفعنا بما علمنا وأن يزيدنا علما وأن لا يكلنا إلى أنفسنا طرفة عين. ربنا اقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معاصيك، ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا.
ومتعنا اللهم بأسماعنا وأبصارنا وقوتنا ما أبقيتنا، واجعله الوارث منا، واجعل ثأرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل مصيبتنا في ديننا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا تسلط علينا من لا يخافك فينا ولا يرحمنا. وصل اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. وبارك الله فيكم.